Watu wakiwa wanakunywa bia, tulisema waache wanywe bia. Kwanza bia inapunguza mawazo, na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Unajua sisi tuliooa
DC, unachokisema sio sawa wala sio haki. Hapo utakuwa uitendei haki nchi yako. Nataka nikwambie, nianze kwa kusoma maandiko. Maandiko katika Mithali 20 na ile sura ya kwanza, maandiko yanasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na ukoseaye kwa vitu hivyo hana hekima. Akoseaye kwa vitu hivyo hana hekima. Hapana, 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 hapana. Ulevi, maklabu, hakuna kitu kilichozalishwa cha maana zaidi ya ugomvi, matusi, vurugu, kuchomana visu, hila, kuchukuliana wake za watu. Leo hii ukifananisha kilabu na kanisa, hapana, hapana, hapana. Nakatalia macho makavu. Hiyo sio haki ya Mungu, kwa sababu pombe huleta aibu, pombe huleta madhara, pombe huleta dhihaka kwa watu, pombe huzalilisha. Tunaona kiongozi tu kabisa fulani wa serikali kanywa pombe, kajikojolea, kafanya mambo ya ajabu ambayo hayafai, kaviacha vitoto vinahangaika, vitoto vinahangaika, anaenda kulihonga likahaba kwa sababu ya pombe. Leo hii useme pombe ina faida? Hapana, hapana RC, hapana, hapana. Na kukatalia macho makavu, hapana, hapana. Usifananishe kanisa na maklabu. Kanisa sio kelele. Taifa liko salama kwa sababu ya maombi ya wacha Mungu. Kanisa ni zaidi ya kituo cha polisi, kwa sababu ndilo linalofanya taifa letu liwe salama, ndilo linalofanya watoto wetu wawe salama, ndilo linalofanya viongozi wetu wawe salama. Leo hii ukiniambia kanisani ni mikelele, hapana, hapana. Hiyo mikelele imeniachisha dawa za kulevya, hiyo mikelele imeniachisha pombe, hiyo mikelele imenifanya niwe mwema. Hapana, hapana, mtu wa Mungu, hiyo sio mikelele. Bali klabu tulivyokuwa tunakunywa pombe tulikuwa wagomvi sana, tulikuwa waizi sana, kwa sababu tulikuwa tunatumia pesa hovyo, tulikuwa tunalaana kwa sababu ya yale maisha ya ulevi. Lakini leo hii tumekuwa watu wema kwa sababu ya mikelele hiyo. Hapana, tutapiga mikelele kwa sababu mikelele ina faida. Tuliacha pombe kwa sababu ina hasara, haina faida yoyote. Itakuacha umejikojolea, itakuacha umejinyea, itakuacha jana ulipiga mtu, itakuacha jana ulichoma kisu. Hapana, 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 hapana. Tumemkimbilia Mungu kwa sababu kuna faida. Tunamwita Mungu kwa sababu ukimwita unapata maarifa na hekima jinsi ya kuishi na watu wengine. Leo tumekuwa ni watu wenye tija? Hapana, siamini, siamini. Mikelele ni ile ya klabu ambayo unaamka umejikojolea, unaamka umemchoma mtu kisu, unaamka umechukua mke wa mtu, unaamka mara umeleta vurugu, ijali familia, nyumbani utoi pesa zote unalewea, mara dhihaka kwa watoto, unachukua vibinti vidogo kwa laana zile za hizo pesa ambazo mnasema pombe ni sawa. Hapana, hapana, hapana DC. Taifa letu la Tanzania linamtegemea Mungu kwa 100%, na hayo maombi ndiyo yanayofanya tuwe salama. Leo hii mkisema ni mikelele, hapana, na kukatalia macho makavu, na kukatalia. Mimi nimeacha dawa za kulevya kwa hiyo mikelele, nimeacha pombe kwa hiyo mikelele. Kwa hiyo hii mikelele ina maana, ina tija. We, maklabu sijaiona mikelele zenye maana. Unashangaa tu muda mwingine uko humo, mara kofi bila sababu, mara umekanyagwa, mtu kakukanyaga na kupiga na ngumi juu, lakini sio kanisa. Ile ni mikelele ambayo unavyozidi kumwita Bwana, unavyoliita jina la Yesu, unaona moyo kutulia, unaanza kufikiria na kutafakari kwamba jana nilikosea wapi, e Mungu nisamee, nisaidie. Lakini pombe, jana ulikosea, leo unakunywa zaidi, unakosea tena. Hapana, hapana RC, kwa hilo nakukatalia.
Na kwangu mimi haliwezekani, nitapiga mikelele. Kama sio kanisani basi nitapiga kelele popote. Lakini kanisa mulitazame kwa namna nyingine kabisa, kwa namna tofauti kabisa. Msifananishe kanisa na kilabu. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Mikelele wanaopiga klabu haina faida, ila mikelele ya kwa Mungu ina faida. Amen.